Ikiwa hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha parachichi, na hii leo Jay Media imefika katika shamba moja la mkulima maarufu mkoani Njombe anayeishi katika halmashauri ya mji wa Njombe katika eneo la Mlevela. Hapa tunakutana na Nemes Green Garden. Hii ni bustani ambayo hivi sasa inazalisha miche na kuwauzia wakulima wa zao la parachichi. Lakini mmiliki wa bustani hii pia ni mkulima maarufu wa zao la parachichi. Amepata mafanikio makubwa kutokana na zao hili la parachichi. Hii leo Jay Media tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi, hasa ikizingatiwa hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo. Wakulima wengi hivi sasa tayari wako mashambani kuandaa mashamba kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Hatua hii inakuja kufuatia hamasa kubwa iliyotolewa na serikali, lakini wadau mbalimbali wa zao la parachichi ikiwepo Jay Media imehamasisha sana wakulima wa zao la parachichi ama wale ambao hawajaanza kulima zao hili. Wakulima hao wamekuwa wakijishughulisha hivi sasa na shughuli mbalimbali ikiwemo kuandaa miundombinu ya maji kufika katika mashamba yao na ili waweze kumwagilia wakati wa upandaji wa zao hili la parachichi. Moja ya mambo muhimu katika kilimo cha parachichi ni uwekaji wa miundombinu bora ya maji, kwani zao la parachichi ama mche wenyewe wa parachichi unahitaji maji kwa wingi ili kuweza kustawi. Na hivi sasa tayari wameweka nguvu kubwa katika zao hili la parachichi. Mkulima huyu leo atatuambia anafanya nini katika kipindi hiki ambacho tayari ni nje ya msimu wa mavuno, lakini sasa ni ndani ya msimu wa maandalizi ya shamba kuelekea msimu mpya wa kupanda zao hili la parachichi.
Mimi kwa majina naitwa Steven Mlimbila, lakini maarufu Nemes Green Farm. Mimi ni mkulima mzoefu wa zao la parachichi, vile vile ni muuzaji wa miche bora katika mkoa wa Njombe na mikoa mingine inayokuja kuchukua hapa kwetu Njombe mjini. Sasa hivi sisi kikubwa zaidi tunajishughulisha sasa hivi na kutoa elimu namna ya uchimbaji wa mashimo, namna ya uchanganyaji wa mbolea na namna shamba lililopandwa linavyotakiwa liendelee kuhudumiwa. Na sisi wenyewe binafsi tuna mashamba mapya ambayo tumeanzisha. Kama hapa tulipo, tupo eneo la shamba jipya ambalo tumelianzisha na tumeanza kupanda huu tuseme tarehe 1 mwezi wa 10 hii ndio tutaendelea upandaji. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejikita kwenye elimu na kuendelea kuboresha zaidi kilimo cha zao la parachichi. Mwaka huu peke yake tunatarajia kupanda zaidi ya ekari 50. Unajua kwenye swala la gharama kuna vitu vingi sana hapo. Lakini wastani eka moja inagharimu kuanzia milioni 2 na kuendelea. Tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukaja kubadilisha maisha yetu kwa kiwango kikubwa kama tutaendelea kuhudumia vizuri na tutafuata maelekezo ya wataalamu na tukijikita vizuri kabisa kwenye masuala ya utaalamu tukahudumia vizuri, tuna matarajio makubwa sana tutabadilisha hali ya maisha tulionayo sasa, nafikiri tutakuwa tuna maisha mazuri zaidi. Mimi nafikiri kwa kweli, mimi binafsi ni shukuru serikali kwa kiwango kikubwa kwa jitihada ambazo imeonyesha. Kwanza moja, jitihada za mkoa wenyewe, mkoa wilaya, mkoa wameamua kwamba zao la parachichi katika mkoa wa Njombe liwe miongoni mwa mazao mkakati ya kibiashara. Lakini rais amekuja hapa ameona kwamba Njombe sasa hivi tunategemea asilimia kubwa uzalishaji mkubwa wa zao la parachichi. Amesema, ametuahidi kwamba tutujengea uwanja wa ndege, kitu ambacho kwa kweli kitatubadilisha maisha yetu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sasa hivi asilimia 90 kwa kweli wafanyabiashara walikuwa wanaenda kupakilia kusafirishia mazao yetu Kenya, Mombasa. Lakini kama ukijenga uwanja wa ndege hapa, mimi nafikiri hata bei zitakuwa kubwa zaidi ukilinganisha na usafiri, kwa sababu utakuwa uko karibu, uwanja uko karibu, maana yatatoka mashambani moja kwa moja yataingia uwanja wa ndege na kusafiri kwenda nje. Kwa kweli miche yetu ina ubora mkubwa, na ni mkulima ambaye nimefuzu mafunzo ya uzalishaji wa miche na nina cheti kabisa cha uzalishaji wa miche. Kwa hiyo ni muuzaji wa miche ambaye nimethibitishwa, lakini bado miche yetu ina ubora mkubwa sana ukilinganisha na mingine, lakini bado bei yake iko ni bei nzuri. Tunauza shilingi 3,000 na shilingi 5,000. Iko miche ya viwango tofauti na ndio maana bei zake zinatofautiana. Kwa kweli tukielezea swala la mashamba mpaka sasa hivi bado yako mengi. Wakulima wengi wamehamasika, wawekezaji wakubwa kutoka mikoa mbalimbali wamekuja, na ndio maana unaweza kukuta sasa hii ni fursa kwa wakulima na watu wenye walikuwa na ardhi, kwa sababu hapo mwanzo bei zilikuwa ndogo sana, kwa sababu kitu kikubwa tulikuwa tunawekeza kwenye kilimo cha miti tu. Lakini sasa vilivyoingia zao la parachichi, watu wengi wanakuja kuwekeza Njombe, ni kwa sababu ya hali ya hewa ya Njombe iko tofauti na mikoa mingine, na matunda ya Njombe yanafanya vizuri kuliko matunda ya nchi zingine wala za mikoa mingine. Kwa hiyo sasa huku sasa hivi ardhi ipo, lakini imepanda thamani sana, iko bei kubwa ukilinganisha na mwanzo, lakini ardhi bado ipo. Ndio ni kweli bado uwezekano uko mkubwa sana. Na ninachowashauri wakulima wenzangu wasiuze kwa kiwango kikubwa cha ardhi, wahakikishe na wao wenyewe wanawekeza kwenye kizao la parachichi. Kama wanauza kiwango kidogo, Alafu hicho wakipata mtaji waweze kuendesha kilimo cha parachichi, lakini kama hawana mtaji wasiuze kiwango kikubwa afu wao baadaye wakawa tu wafanyakazi, kitu ambacho sio kizuri.